Pendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo alipozaliwa, alizaliwa akavikwa nguo za kitoto, akalazwa horini, na tunaambiwa kwamba alizaliwa mahali duni. Sasa inaweza ikaonekana kama Bethlehem hapa ambapo Yesu Kristo alizaliwa ni kama tatizo fulani, ni kama ilikuwa ni sehemu ambayo ina utata mwingi, na mtu unaweza ukajiuliza, kwa nini sasa? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini mwana wa Mungu azaliwe katika mahali duni? Wapendwa taifa la Mungu, niseme tu kwamba Yesu Kristo alizaliwa hapa ambapo panaonekana ni mahali duni, ili watu wote duniani waweze kumuona, watu duni waweze kumuona, watu wote waweze kumuona, wote wakubwa kwa wadogo, wote waweze kumuona. Tutakuja kuangalia hapa duniani systems zinavyoenda, mifumo inavyoenda. Wale watu wakubwa huwa kuna kuwaga na ugumu fulani wa kuwaona. Kutaka kusema labda nataka nimuone huyu mtu mkubwa, niongee naye au nimshirikishe jambo fulani, lazima kutakuwepo na hatua kadha wa kadha wa kupitia. Lakini Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu Mwenyezi, mwana wa Mungu, anapozaliwa katika ukubwa wake wote huo, anajishusha mpaka chini katika hali ya duni kabisa, ili watu wote wasipate shida ya kumuona, watu wote waweze kumuona. Lakini kwa namna pekee Yesu Kristo anazaliwa katika mahali duni hapa Bethlehem, ambapo nasema Bethlehem si tatizo. Katika mahali duni hapa anapozaliwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anazaliwa ili sisi watu wote duniani, iwe tu katika mazingira duni au mazingira ambayo sio duni, tuweze kuonesha au tuweze kuwa watoto wa Mungu. Sisi tukalalamika tukasema, Bwana, hatuwezi tukawa watoto wa Mungu kwa sababu labda tupo tunatoka katika mazingira magumu. Hapana, hata katika mazingira magumu yatupasa kuwa watoto wa Mungu. Hilo ni jambo la kipekee sana. Lakini pia kwa namna pekee Yesu Kristo anazaliwa katika mahali duni hapa Bethlehem, ili Mungu aoneshe wazi kwamba hata katika mazingira duni bado mpango wa Mungu unaweza ukatimia. Nafasi katika nyumba ya wageni imekosekana, lakini mpango wa Mungu bado unatimia. Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa. Na anazaliwa wapi? Horini. Mpango umetimia. Njia za Mungu ni nyingi na njia za Mungu ni kuu. Kwa hiyo ndio kusema hata sisi mahali popote tulipo, wakati mwingine njia zetu za mkato zinaonekana zimeshindwa, zimefeli, lakini njia za Mungu huwa hazifeli. Njia za Mungu zinafikisha kwenye watu kwenye mafanikio. Njia za Mungu zinafikisha kwenye ushindi. Kwa Mungu hakunaga kushindwa. Kwa hiyo tujipatie matumaini makubwa, tujipatie imani kubwa katika sherehe hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mipango ya Mungu kwetu itatimia, itatimia. Mungu amepanga tu watoto wa Mungu, tu watoto wake, tuishi kama watoto wake. Huo mpango ni mkubwa. Inawezekana ukaonekana mgumu kwa kuangalia matatizo yanayojionyesha hapa duniani, lakini tukisimama tukamwamini Mungu, hiyo mipango itatimia. Yesu Kristo leo anapozaliwa katika sherehe hii, anazaliwa katika dunia ambapo matatizo yanaonekana yamekuja juu, lakini kwa namna pekee yatupasa kuamini kwamba amezaliwa katika mahali duni, lakini mpango ya Mungu huwa inatimia siku zote. Mungu hajawahi kushindwa. Tumwamini Mungu na tufate mpango wa Mungu. Lakini pia kwa namna pekee Yesu Kristo anapozaliwa, anazaliwa ili sisi binadamu tuweze kumjua Mungu. Kila mtu anaweza kawa na mawazo yake, anaweza kawa anamjua Mungu kivyake, anajua Mungu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini Yesu Kristo anapozaliwa anakuja na picha kamili ya Mwenyezi Mungu. Mungu anafananaje? Mungu anafananaje?
Yesu Kristo anakuja kutupatia hiyo picha. Kwa Yesu Kristo, angalia, anazaliwa katika mahali duni. Anazaliwa hapa Bethlehem ili watu wote tuweze kujua Mungu anafananaje. Lakini pia Yesu Kristo anazaliwa na anaishi kwetu ili aweze kutuonesha mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini? Mpango wa Mungu ni upi? Yesu Kristo ametuonesha mpango wa Mungu kuanzia mwaka wa kwanza wa maisha yake mpaka mwaka wa 33. Mpango wa Mungu ni kwamba katika mambo ya usio ndoa, mume mmoja na mwanamke mmoja wataungana, nao ndio ambao watauendeleza uzao, wataleta watu hapa duniani kama Mungu alivyopanga. Hakuna mpango mwingine tofauti na hapo. Mpango wa Mungu ni upi? Mpango wa Mungu ni kwamba watu wote duniani inatakiwa tuishi kwa upendo. Yesu Kristo ameonyesha hilo. Kwa Yesu Kristo anapozaliwa, dunia inaondolewa katika giza. Nabii Isaya leo anasema kwamba watu wale waliotembea, walioenda katika njia ya giza, leo wameona nuru kuu. Kwa Yesu Kristo anakuja na mapinduzi, anakuja kuleta mwanga. Wakati dunia inapotaka kujipeleka katika mambo ambayo yasiyo na tija, mwanga ambao Yesu Kristo analeta unaiondoa dunia katika giza hilo. Wakati dunia inafikiria kwamba hili ndio sahihi, Yesu Kristo anakuja na jambo ambalo ni sahihi kabisa na anaonyesha wazi mambo ambayo sio sahihi. Kwa anaonyesha mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo anapozaliwa leo katika siku hii, anapozaliwa katika mioyo yetu, lazima kitu kipi, lazima tubadilike kwa namna pekee. Lazima tujifunze kwamba mpango wa Mungu ni huu. Mambo ambayo kwa kinyume na mpango wa Mungu lazima tuweke kando. Na hapo Yesu Kristo amezaliwa. Na watu wote ambao tutampokea Yesu Kristo tutakuwa ni sawa na watu wote ambao wamemjua Mungu, watu ambao wamejua mapenzi ya Mungu. Na sasa tunafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, tunafuata utashi wa Mungu, na matokeo yake ni kwamba tunafanywa kuwa watoto wa Mungu. Pamoja na kwamba tupo katika mazingira magumu, tunafanywa kuwa watoto wa Mungu. Tunakuwa watoto wa Mungu, maana yake ni kwamba tunafanana na Mungu. Na utakuja kuona kwamba Yesu Kristo alichosisitiza sana katika utumishi wake wote hapa duniani, Yesu Kristo alisisitiza juu ya upendo. Upendo sana. Sema the law of the Lord is the law of Christ is love alone, to love and serve all our brethren. Love alone. Lakini kwa namna ya pekee zaidi, Yesu Kristo alisisitiza tuwe kama Mungu. Iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Si. Kwa hiyo anakuja Yesu Kristo anataka tufanye mambo ambayo Mungu anataka tufanye. Anataka mipango yetu ifanane mpango wa Mungu. Kwa hiyo hapa leo tunaposherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mipango ya Mungu inatakiwa izaliwe katika nafsi zetu. Upendo wa kweli inatakiwa ujulikane katika nafsi zetu, na inatakiwa pia kwa namna pekee tukumbuke hata kanisa Katoliki lilipozaliwa ilizaliwa katika mazingira gani? Kanisa alikuzaliwa katika mazingira ambayo hayakuwa na utata. Kanisa ilizaliwa katika nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu, persecutions. Watu waliteswa, mitume waliteswa, lakini kanisa limesimama mpaka leo. Watu waliteswa kwa sababu ya kumtambulisha Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya mateso yao mpaka leo kanisa limesimama na bado lipo. Mtume Paulo amefanya kazi, lakini mwisho wa siku amekatwa kichwa. Mtume Petro amefanya kazi, lakini mwisho wa siku akasulubiwa na mwenyewe msalabani, kichwa chini, miguu juu. Mtume Andrea amefanya kazi na mwenyewe akasulubiwa msalabani, on a cross, on X cross. Katika mazingira magumu hayo ndipo kanisa lilipozaliwa, lakini imesimama mpaka leo kwa sababu ya nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu. Kwa hiyo lazima tusimame kidete leo hii kama watu ambao wanatimiza matakwa ya Mungu hata katika mahali duni. Bethlehem si tatizo, kwa sababu hapo Bethlehem ndipo Mwenyezi Mungu alipoweka nafasi kubwa ya watu wote kumjua, ya watu wote kumwona Yesu Kristo, ya watu wote kufahamu kwamba hata wakiwa katika mazingira ya shida kiasi gani, bado mipango yake inaweza ikatimia. Alipangalo Mungu hakuna awezaye kulipangua. Nafasi katika chumba cha wageni, nyumba ya wageni imekosekana, lakini nafasi kwa Mungu inaonekana. Inawezekana tunaposherehekea sherehe hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wapo wagonjwa ambao wapo mahospitalini. Hao wanasema, hivi kweli sisi tunaweza tukapona? Hivi Mungu anapanga nini? Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Yesu Kristo anapozaliwa katika nafsi zetu, inatakiwa tuwe na imani kubwa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu, Mungu amekuja anamleta Yesu Kristo ili tuwe na uzima. Kwa hiyo tusherekee, tuwe na matumaini kwamba uponyaji upo na tuamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuponya. Hiyo ndo habari njema. Watu waliokwenda gizani leo wameona nuru kuu, na watu wote ambao tupo katika matatizo leo tunaona nuru kuu. Inawezekana hata katika tunaposherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mahusiano ya tulionayo kati yetu na wenzetu, katika familia, katika taasisi, katika dunia, ni mahusiano yaliyovurugika. Lakini Yesu Kristo anayekuja kwetu leo hii ni mfalme wa amani. Ni mfalme ambaye anakuja kutupatia mafundisho ambayo atafanya mahusiano yetu yanyooke, yawe ya amani. Maana nakwambia kwamba katika mambo ya mahusiano, the major key is understanding, kwamba uelewa ndio unasaidia watu waweze kudumu katika mahusiano. Sasa nani ataleta uelewa ambao utakuja kutufanya tuwe na amani katika mahusiano? Ni Yesu Kristo peke yake. Angalia mitandaoni huko, mafundisho ni mengi sana. Watu wengi, kila mtu anakiamka anafundisha vya kwake juu ya mahusiano. Sasa bwana, huyu akikufanyia hivi mwache, huyu akifanya hivi, akionyesha dalili hizi anaweza kukuzuru. Lakini Yesu, mafundisho ya Yesu Kristo juu ya mahusiano, anayokuja kuleta mafundisho mapya, mafundisho juu ya upendo, kwamba ni upendo tu ambao unaweza ukafanya msamaha ufanye kazi. Ni upendo tu ambao unaweza ukafanya mahusiano yanyoke. Patana na mshtaki wako kwanza kabla ya kuchukua mahakamani. Unapoweka sadaka yako katika madhabahu na ukakumbuka kwamba kuna mtu ambaye haujapatana naye, rudi nyumbani kwanza nenda kapatane naye. Huyu ndiye Yesu Kristo aliyekuja kuzaliwa kwetu. Anakuja kutuonesha kitu ambacho kiko sahihi, ambacho tunatakiwa tukishikilie mpaka mwisho. Inawezekana leo hii hata tunaposema kwamba Yesu Kristo amezaliwa mahali duni, wapo watu ambao wanateseka katika umaskini. Wapo ambao tunateseka katika umaskini. Hatujui kesho itakuwaje. Lakini mpango wa Mungu utatimia. Hata katika umaskini huo ambao tuliomo, bado tunaweza tukafanya mapenzi ya Mungu, bado tunaweza tukafanya utashi wa Mungu. Yesu Kristo anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mambo mengine yatakuja kwa ziada. Tunaweza tukawatumikia watu, tunaweza tukawafanyia watu kazi tukafaidika nazo, mambo yote yakatokea. Umaskini haimaanishi kwamba hatuna lolote kabisa, sisi sio lolote. No. Hapo tulipo katika hiyo hali duni, tukiangalia katika nafsi zetu kwa ndani kabisa, tunaona kwamba kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka. Tumepewa uwezo wa kuwatumikia watu wengine, na watu wengine wamepewa uwezo wa kututumikia sisi. Kwa hiyo umaskini na wenyewe unaweza ukaisha. Kwa hiyo leo ni siku kubwa, ni sherehe kubwa kwa wote. Ni sherehe ambayo imebeba habari njema. Ni sherehe ambayo inatakiwa ifanye maisha yetu yapate nguvu kwa namna pekee. Basi kwa maneno kama hayo, nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.